Inavyoendelea ndiyo hali ambayo iko hapa msibani kwa dada yetu Rehema Kashindi ambaye alituacha hiyo jana. Na sasa hapa kama unavyoweza kuniona niko na mwenyekiti na bila shaka atakwenda kuongea mambo mengi ambayo sisi kama majirani na ndugu jamaa hatuyajui. Mimi naitwa Fadhili Kmax, hii hapa ni Alobo Vibe. Nyuma ya kamera wamesimama watu wawili ambao wanatufanya tuweze kuonekana hivi. Mwenyekiti, habari yako?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema? Pole na msiba.
Tumeshapoa.
Kwa watu ambao wanatutazama wangetaka wajue nyie kama kijiji ili swala na huu msiba mmelipokeaje?
Ya cha kwanza msiba tumepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Ndio.
Ya kwa hivyo jamii yangu ya kijiji changu cha Ue bado ina masikitiko makubwa kuondokewa na dada huyu ambaye alikuwa bado ni mbichi, ambaye angekuja kufanya mambo makuu katika jamii yetu, lakini ndio hivyo, Mungu kapenda, ya hatuna jinsi, si binadamu.
Na labda watu wanaofuatilia kutoka sehemu mbalimbali Kongo, Burundi, Marekani, Australia na sehemu nyingine wangetaka kujua Rehema alikuwa ni mtu wa aina gani na wewe unavyomjua ulikuwa unamjua kama mtu ambaye yuko vipi kwenye kijiji?
Ya kama jinsi nilivyoishi na Rehema ndani ya miaka hii ya kwa sababu Rehema tumempokea hapa ilikuwa 2013.
Okay.
Basi kwa tumempokea Rehema ndani ya kijiji chetu akiwa anatokea nchi jirani DRC, basi akaja hapa tukampokea. Tukawa naye tu, tuseme tu kwa sisi kama wanajamii tumeishi tu na Rehema vizuri. Ya alikuwa ni mdada ambaye alikuwa akicheka na watu wengi tu sana kwenye mtaa, lakini pia ndio hivyo Mwenyezi Mungu ameamua, sisi kama jamii hatuna jinsi ya kuweza kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Ndio.
Lakini Rehema ni sister ambaye mimi kama mimi na majonzi makubwa sana. Ya nilikuwa na majonzi makubwa sana kwa sababu katika kijiji hiki kama kuna mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Rehema, mimi ni namba moja. Maana alikuwa akinishirikisha kwenye vitu vingi mpaka kwenye matatizo ya ndani kwa ndani alikuwa akinishirikisha sana.
Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinaniuma sana. Yaani kinaniuma sana mpaka sasa hivi, yani akili yangu haijatulia. Niko hapa na pale nikifikiria, nikiingia ndani tu nikitazama picha yake, majonzi tu yanazidi kutoka kwa jinsi gani ambavyo nilikuwa na ukaribu na Rehema. Niseme tu kifupi, tumeishi na Rehema tu vizuri. Ya tumeishi naye vizuri kama jinsi majirani wanaweza kushuhudia watu wengine. Lakini ndio hivyo.
Na upande wa magonjwa na maradhi mpaka yakapelekea kifo chake, yani labda ungehadisia ukatuelezea ilikuwa vipi na baada ya Rehema kuanza kuumwa kupata udhaifu, kwa nyie kama kijiji mlipewa taarifa na mlichukua hatua gani?
Ya kama vile ambavyo nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa mojawapo na ukaribu sana na Rehema.
Ndio.
Ya Rehema alianza kugua, kwanza alikuwa ni mjamzito. Basi alivyokwenda hospitali kwanza kliniki ya ujauzito aliweza kupimwa, akaonekana kweli ni mjamzito. Lakini pia madaktari waliweza kusema kwamba huyu dada ni mjamzito, lakini pia ameonekana na vidudu vitano vya malaria, kwamba aendelee kutumia dozi na kufuatilia kliniki ipasavyo. Basi tu Rehema, yani tarehe 4 hii ambayo ninayokuambia mwezi huu wa 5 2024 ndio siku ambayo leo Rehema angeenda kliniki ya mara pili kama utaratibu wa madaktari. Basi Rehema tumeishi naye katika hii hali ya ujauzito, basi akawa anaugua, mara anatumia tu madawa, anaenda hospitali anarudi, anatumia tu madawa. Ya basi safari ya kwanza alienda kalazwa kisa malaria, akafanya siku nyingi, siku mbili akarudi nyumbani. Lakini baada ya hapo ifikapo hiyo majuzi kati, basi Rehema tena alipelekwa hospitali. Basi nikaambiwa, familia ikaja ikaniambia ya binamu yako tena, maana ni binamu yangu, mtoto wa shangazi, mke wako amepelekwa hospitali. Basi nilifanya jitihada kufika hospitali nikamuona. Yeye tu alikuwa akidai tu kiuno ndo kinamsumbua.
Kiuno.
Basi alilala siku ya kwanza, madaktari wakaja wakaniambia bana, kinachomsumbua hapa ni malaria. Malaria tu ndo anamsumbua. Basi usikate, usiwe na mawazo mengi mengi, ataendelea kuhudumiwa na mwisho atatoka. Basi akalala siku ya kwanza, siku ya pili. Ilivyoamka siku ya tatu ambayo ilivyomkuta mauti hapo jana tarehe 3. Basi Rehema alianza kujisikia tu vibaya kiuno. Madaktari wakaweza kuja kumchunguza. Walivyokwenda kumchunguza ikasadikika kweli upungufu wa damu.
Basi daktari akawa ameenda kule pharmacy eti kwamba amchukulie kwanza madawa afu afanye jitihada ya kuangalia jinsi gani watu wanaweza wakaja ili aweze kuongeza damu. Lakini cha kushangaza kama vile Mungu amependa, hatuwezi tukasema si binadamu ni nini. Basi Rehema akawa anajihisi kwamba aende kujisaidia. Alivyokwenda kujisaidia, mara ghafla alipatwa na kizunguzungu, ndipo alipoanguka.
Akadondoka.
Mama yake ambaye alikuwa karibu na yeye ikabidi aite watu waweze kuja kumsaidia kule hospitalini, waweze kuja kumsaidia.
Ndio.
Basi mama alilalamika, jamani jamani jamani, lakini pale alipoanguka hali yake ilikuwa mbaya. Basi Rehema moja kwa moja alianza kupiga miguu ya daktari, akaja akampeleka, wakaja akamweka kitandani.
Akaanza kuchukua miguu.
Lakini pale kitandani madaktari walifanya jitihada zao zote, walifanya jitihada hapa na hapa nini, labda wanaweza kaokoa mwili, lakini ilishindikana. Ilishindikana. Kwa hivyo ndio hivyo alivyotuacha. Yaani kifo zaidi sana kimechangiwa na malaria pamoja na upungufu wa damu.
Hapa kambini kuna habari nyingi ambazo zinaendelea na watu wanaongea mambo mengi, kila mtu anaongea jambo lake. Lakini sehemu ambapo nimezunguka watu wengi walikuwa wanaongea kuna namna fulani ambayo kwamba kuna namna fulani kwamba walikuwa wanataka kutoa mimba hivi. Kuna ukweli ndani yake, labda ungewahakikishia watu kwamba kuna ukweli au sio kweli.
Ya kwanza nihakikishie wanajamii wote ambao wapo kwenye mazingira yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania, Rehema ni mtu ambaye kwanza alihangaika sana kupata ujauzito. Mama yake alimhangaikia sana mtoto wake angalau apate ujauzito. Maana Rehema aliolewa safari ya kwanza akatoka, akaolewa safari ya pili akatoka, kote huko alipokwenda alikuwa tu hapati mimba.
Hajapata mimba, alikuwa hapati mimba.
Basi Mwenyezi Mungu akawa amemsaidia. Basi akaja kijana mmoja akawa naye kwenye mahusiano, akabahatika kumdunga mimba. Lakini familia ilikuwa ikifanya jitihada kumtibisha nini mpaka hapo alipopata nini ujauzito. Kwa hiyo hata mimi napokea taarifa mbalimbali tu kuhusiana na kifo cha dada yetu Rehema. Walio wengi mitaani huko wakisema eti kwamba walikuwa na jitihada za kutoa mimba, na kanusha kama vile kiongozi. Hizo jitihada hazipo. Hizo jitihada hazipo kwa sababu angekuwa na makanushi ya kutoa kwamba alikuwa na mpango wa kutoa mimba, huo ni uongo, kwa sababu asingeenda kliniki, kwenda kwenye kliniki. Maana mpaka kadi la kliniki mimi ninayo kwenye mkono wangu sasa hivi. Mwenyezi Mungu angeweza kumsaidia Rehema kujifungua, angejifungua tarehe 5 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8
Na tulivyotoka kule mortuary ambapo tulikuwa tumeacha maiti, Rehema ameweza kupita operation ili kutenganisha kiume kilichopo ndani na yeye marehemu.
na yeye
Basi angeweza kujifungua mtoto wa kiume.
mtoto wa kiume,
Mtoto wa kiume ndo angeweza kujifungua. Lakini hayo yote madaktari wafanya jitihada kuokoa mwili wa marehemu haikuwezekana. Lakini marehemu ameenda kufanyia operation akiwa ndani yake ana kiumbe cha mtoto mwanaume.
mwanaume.
Yes.
Okay, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama ambao wapo mbali.
Ya neno la mwisho ambalo ningeweza kuongea kwa wote wanaotutizama kwamba msisikilize maneno ya mitaani. Maana maneno ya mitaani ndo yanayotuzidi kutupotosha zaidi sana.
Ndio.
Mara watu wakiomba kwamba yeye anatokea hapa, vifo mbona ni vingi. Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ndani ya kambi tuna idadi la watu wengi sana. Watu wengi sana kuzidi hata baadhi ya vijiji ambavyo vimetuzunguka. Tuna watu wengi sana. Kwani hivyo vifo vyote vinavyotokea mkambini vinaunganishwa na jina hili moja, Nyarugusu. Kwamba ikitokea kifo mtaa fulani mtaa fulani inaunganishwa kwamba Nyarugusu watu wengi wanafariki. Yaani hicho ndio kinachosumbua watu, lakini vifo ni kawaida kwa kila binadamu. Kwa hivyo Rehema ameweza kuondoka, ni kifo tu kimemkuta, na pia yeye alikuwa ni mtu mwenye mapungufu ya damu. Lakini kingine ambacho ningeweza kushauria dada zetu ambao wanaofikia kubeba ujauzito na wakina mama, wazingatie sana, wazingatie sana. Hiki hapa kama wataweza kunisikiliza, basi wazingatie sana zile dawa wanazopewa hospitalini kwa sababu ya kuongeza damu. Baada ya mimi kuwasiliana na animator ambaye alikuwa anamsimamia, basi aliweza kuniambia kutokana na hii hali ambayo dada yetu Rehema ametokea ya upungufu wa damu, inaonyesha kwenye hivi vidonge anavyopewa vya vitamin pamoja na kuongeza damu, inaonyesha alikuwa havitumii sahihi kama jinsi madaktari walivyoniambia. Kwa hiyo nawaomba dada zetu, mama zetu, mkiwa mnapewa vidonge hospitalini vile vya wajawazito, hakikisheni mnavitumia ipasavyo.
Okay.
Tusiwe tunapuzia na kufatana na mila potofu, maana hususan mila potofu zinatupotesha sana. Hicho tu ndo ningeweza kuwaambia wanajamii wanaozidi kututazama.
Okay, basi nadhani umeweza kumsikia mwenyekiti nini ambacho ameongea.
Mengine tutakwenda kujuzana baadaye kama kuna mambo ya mazishi na nini na nini, tutakwenda kujuzana baadaye. Mimi naitwa Fadhili Kmax, nyuma ya kamera amesimama msanuaji ndiye ameshikilia bomba leo. Tuseme bye.